Sifa, sifa zako Bwana.
Bwana wa mabwana ashukuriwe tena ainuliwe. Ni wakati mwingine tena ambapo tumesema tuombe kabla hujalala usiku wa leo. Umekuwa na mambo mengi tangu asubuhi, umekuwa kwa biashara, wengine wamekuwa katika shughuli mbalimbali, lakini nami siku ya leo nataka niseme wacha na Mungu akubariki na mshukuru kwa sababu amekulinda tangu asubuhi mpaka wakati huu. Kwa majina ni Bishop Wycliffe Bondet wa EVC Church hapa Kawai Eldoret, na tutaingia moja kwa moja kwa neno siku hii ya leo. Hiyo ni kutoka kitabu cha Yohana mlango wa 14 kuanzia pale mstari wa kwanza, ambapo anasema ya kwamba ni Yesu akamwambia, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi pia. Nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia. Na kwenda kuandalia makao. Nami nikienda na kuandalia makao, nitarudi tena na kuwachukua mkae pamoja nami, ili mahali nilipo nanyi mpate kuwepo. Ninyi mnajua njia ya kufika mnako kwenda. Tutasoma pia katika Matendo wa Mitume mlango ule wa kwanza mstari wa 9, ambaye anasema hivi: baada ya kusema mambo haya, walipokuwa wanaitazama, akachukuliwa juu mbinguni mbele ya macho yao, na wingu likampokea wasimuone tena. Walipokuwa bado wakikasa macho yao kuelekea juu alipokuwa akienda zake mbinguni, tazama, ghafla wanaume wawili waliovaa mavazi meupe wakasimama karibu nao, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mnasimama mkitazama juu angani? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda mbinguni atarudi tena jinsi hiyo hiyo mlivyomwona akienda zake mbinguni. Wapendwa wa ndugu na wadada, nataka niseme tu ya kwamba ujumbe wangu siku ya leo ya kwamba Bwana Yesu Kristo anarudi tena. Nataka niseme kwamba huyu Yesu aliyetumwa na Baba kutoka kule mbinguni kuja kwa ajili ya wanadamu, ni huyo Yesu alirudi kwa Baba na akasema ya kwamba ninaenda, lakini nitarudi ili mahali mimi niko hata na nyinyi pia muwe mahali pale. Mungu angetaka kila mmoja wetu ya kwamba Kristo atakapokuja tuweze kumlaki, tuweze kwenda pamoja naye, tukae pamoja naye siku zote za maisha yetu. Ulimwengu hapa ni mahali ambapo tunapita tu, biashara ambayo tunafanya ni vita ambayo tunapitia tu, lakini mwisho ya mambo yote, kuna mwisho wa mambo yote. Mapenzi ya Mungu ni ya kwamba sisi tuwe pamoja na Kristo, mahali ambapo ako nasi tuwe pamoja naye. Bwana Yesu Kristo alihakikisha kwamba ninaenda na naenda kuandaa makao kwa ajili ya ninyi, nitarudi tena kuwachukua. Na pia tumesoma katika Matendo ya Mitume ya kwamba wakati Yesu Kristo alivyokuwa akizungumza na wale watu 500, Biblia inatuambia kwamba yeye alianza kuchukuliwa juu, akaenda juu na wanafunzi wakaendelea kumkazia macho alipokuwa akienda, lakini na malaika wawili wakaja wakamwambia, wewe, huyu Yesu ambaye mnamuona mnaenda atarudi tena. Nataka nikuambie kwamba Bwana Yesu Kristo anarudi tena, na atakaporudi atakuja kuwachukua wale ambao ni wake, wale waliotayarika, wale ambao ameendelea kuwatengeneza katika wakati huu, wale ambao wanatakaswa na damu ya Yesu Kristo, wale wanaishi katika maisha matakatifu, wale ambao wanajua kwamba Mungu yuko napomtegemea yeye, tunapoishi katika maisha ambayo ni sawa, hawa ndio Bwana Yesu Kristo atakuja kuwachukua katika maisha ya atawachukua. Nataka niseme ndugu, itakuwa ni kilio Wewe ambao unanisikiza siku ya leo, Kristo atakapokuja na akakupata wewe you are not ready, wewe you are not ready. Umeshughulika na mambo mingi ya ulimwengu huu, na ulimwengu huu utaisha pia itaisha, lakini nakuomba ya kwamba wewe tayarisha maisha yako kwa ajili ya kurudi kwake Bwana Yesu Kristo. Hapo ulimwengu kuna raha tu ambayo itachukua muda mfupi, lakini kule kwa Baba mbinguni tutafurahi siku zote. Hebu tutayarishe maisha yetu, tuombe Mungu, tukitubu dhambi zetu zote na kuacha maovu yetu yote, ili huyu Bwana Yesu Kristo atakaporudi atupate tukiwa tayari, tukamlaki mawinguni, tukae pamoja naye siku zote za maisha yetu. Maisha ya ulimwengu huu ni maisha tu mafupi, maisha hata kama ukifikisha miaka 100 na kitu, lakini maisha ya mbinguni ni maisha ya umilele. Ninakuomba siku ya leo ndugu yangu, ya kwamba ikiwa maisha yako si mazuri, ninakuomba siku ya leo ya kwamba ujitakaze. Siku ya leo tubu dhambi zako, umwalike Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na uombe Mungu sana uishi maisha matakatifu, ili Bwana atakaporudi akakupata ukiwa tayari kumlaki yeye mbinguni. Wale ambao ni waovu, Biblia inatuambia kwamba wataenda katika mkono wa kushoto ambapo kutakuwa ni kilio na kusaga meno. Lakini wale ambao watakuwa katika mkono wa kulia ambao ni kondoo wa Mungu, hawa watakaa pamoja na Kristo katika maisha yao yote. Ninakuomba tu siku ya leo ndugu yangu, wacha weka maisha yako katika Kristo, ukae pamoja naye siku zako zote za maisha, kwa sababu ulimwengu utaisha na vitu vyake. Yale ambayo unaona ni ya furaha itaisha, na kuomba ya kwamba Mungu jinsi amekubariki ufurahie, lakini jua ya kwamba Bwana Yesu Kristo atarudi tena na atakuja kuchukua wewe. Usiwe ni yule utakayewachwa nyuma. Wewe uwe pamoja na wale watakatifu watakayechukuliwa kule mbinguni. Ninaomba na wewe siku ya leo unapoenda kulala, ningetaka utafakari juu ya hilo jambo ya kwamba you will not live on this world forever. Time will come, Bwana Yesu Kristo atakuja ili avune wale walio wake. Wacha na tuombe. Baba Mungu wetu wa rehema, tazama hawa wasikilizaji wangu, nataka kuwakabidhi kila mmoja wao mkononi mwako. Umeahidi Kristo ya kwamba wewe unarudi tena kuwachukua wale walio wako, ili na mahali wewe ulipo Bwana, nao pia watakuwa mahali pale. Ninaomba Bwana wa mabwana ya kwamba uwasaidie hata wakashinda uovu, wakashinda mabaya, waishi maisha matakatifu, maisha ya kupendeza wewe, ili Kristo atakapokuja wataweza kulaki wewe mawinguni. Bwana, ukatusaidia, ukatutegulia kila mitego zote za huyo mwovu shetani. Tusimame imara katika utakatifu na uhaki, ili Bwana ukatuchukua tuwe pamoja nawe. Asante Bwana, hata wasikilizaji wangu wanapoenda kulala usiku wa leo, ninawaombea amani, naombea baraka juu ya kila mmoja wao, wafanikiwe na wainuliwe katika maisha yao. Baba, nakushukuru kwa sababu umesikia na umetenda, katika jina la Yesu Kristo nami nimeomba na kuamini. Amen. Thank you Jesus. Nina washukuru wapendwa, tumekuwa na ninyi kwa wiki moja mzima, tangu siku ya kwanza mpaka siku ya saba. Na ninakushukuru kwanza kwa sababu ya kuchukua nafasi ya kunisikiliza, na nina imani ya kwamba Mungu atazidi kubariki wewe. Mungu atazidi kukuinua katika maisha yako. Mimi nakutamania mema mazuri katika maisha yako. Ndugu dada, naomba tu ya kwamba siku moja tuwe na wewe mbinguni, na Mungu azidi kubariki sana. Kama nilivyosema, mahali ambapo tunashiriki ni pale Kawaya. Mtu mmoja ukiteremka chini kuna signpost pale ambaye atakuelekeza mpaka kanisani. Pale tunahudumu na tunahubiri injili ya Yesu Kristo. Mungu akubariki sana ndugu dada. Mungu akutende mema. Asante sana.